Maalim Zingizi, GB64 anataka viongozi wa Simba wajitathmini.
Wajitathmini sahihi.
Sasa wewe sijui una ujumbe wote wa kumwambia, sababu ni ndugu yako GB64.
Yupo sahihi kwa sababu ukiwa mgeni wa hizi timu, ukiwa mgeni hautaweza kumuelewa.
GB64.
Hautaweza kumuelewa. Na sasa hivi ubaya mpira sasa hivi kuna wageni wengi sana mpira sasa hivi.
Ndio.
Wageni ni wengi, kwa hiyo hawaelewi watu kama hawa.
Ndio.
Lakini hizi timu huwa zinajengwa na mashabiki.
Ndio.
Mashabiki ndio wanafanya uongozi wa imara, mashabiki ndio wanafanya uongozi usio imara.
Ndio. Ndio.
Mfano, mashabiki kama hivyo wakichachamaa ndio wanapata uongozi kwa imara.
Ndio.
Nimpe mfano mmoja tu. Yanga alipotaka kumtoa Nchunga kipindi kile.
Ndio, uko sahihi, uko sahihi.
2012.
Walikubali wafungwe 5.
Iboni.
So mimi nilishuhudia ile mechi.
Ndio.
Wakati wa Yanga alikuwa klabu yao pale Jangwani, wanakaa pale Jangwani enzi ya Manji ile.
Ndio.
Ule mchoro wote unavyochorwa mpaka wachezaji wanavyolaumiana, sawa kweli ndio hatumtaki huyu kiongozi. Ndio tukaruhusu 5. Nishafahamu mzuri, lakini mwisho wa siku waliweka mpaka rusha roho.
Ndio. Ah, bana Zingizi, ushaanza maneno yako.
Haki ya Mungu nakwambia. Na hapa wallahi nakwambia rusha roho waliweka Jangwani pale.
Mimi Zingizi nakujua wewe. Yaani watu wanapigwa tano, mtu unaweka rusha roho.
Wallahi na hapa nakwambia sikuongopele mambo ya kufunga Ramadhani mimi. Waliweka mpaka rusha roho Yanga pale.
Ah, na mimi sikubishi kwa sababu mitaa yako ile.
Walisherehekea sababu gani? Wao hujaangalia kufungwa, wameangalia tunakuja kutoa huyu mtu anakaa mtu mwingine imara. Na kweli walivyomtoa Nchunga kakaa Manji kwa mwenyekiti.
Ndio.
Sasa maana yake na hivi vilabu ukiona klabu moja imesimama, tazama uongozi wake ukoje, na ukiona klabu moja inashindwa kusimama, tazama uongozi wake ukoje.
Ndio. Ukoje?
Yaani twende mbali, twende mbele na turudi nyuma.
Ndio.
Simba hata wafukuze timu nzima ile. Lakini kama viongozi hawakujitathmini wataendelea kuburuzwa mpaka ataingia kaburini.
Ndio.
Yaani ndio iko hivyo yani. Yes, yani pungufu la Simba sio alipo kwenye masuala ya wachezaji wala nini. Kwanza anatakiwa uwe na management proper kwanza. Uongozi uwe imara zaidi, uwe mzuri. Sababu utasema kwamba labda oh wachezaji wabovu, lakini nani kaleta wachezaji wabovu?
Naam.
Hakuna mtu ajileta mwenyewe pale. Huyu Fred kajileta mwenyewe au Jobe kajileta mwenyewe ama ajileta mwenyewe, wanaletwa na watu. Sasa je, tuangalie hawa wachezaji au tuangalie hawa ambao wanaowaleta?
Wanawaleta
Kwa yupi ambaye anatakiwa kwanza ajitafakari kati ya mchezaji na anayeleta wachezaji? Huwa analeta wachezaji. Ndio maana hata ukiangalia Yanga, ameongea Mbangile hapa kwamba mnamsifia Nabi Gamondi, lakini sababu wana wachezaji wazuri. Je, hawa wachezaji wa Yanga wamejileta wenyewe? Wameletwa na uongozi.
Wameletwa.
Je, uongozi wa Yanga ukiangalia unauonaje? Unajua muda mwingine wenyewe nasema mjinga huwa anakufa mara nyingi sana kabla ya kifo chenyewe.
kabla kucheza.
Mjinga huwa anakufa mara nyingi sana. Wanakufaje? Mtu aliyekufa mara nyingi huwa hatambui chochote. Mkimsema haelewi. Mkimdhulumu hajui. Sababu kishafanya kishakufa. Ndio mjinga. Yaani mjinga huwa anafanya mambo, anaweza akadhulumiwa asijijue. Yaani mjinga kutokana hana elimu. Shamba mzuri. Sasa ubaya zaidi kuwa mjinga kutokufahamu kwamba wenzio wamekupiga hatua. Kutokufahamu kwamba wenzio wamekuzidi katika lengo fulani. Kama ukiwa ufahamu baki unabaki katika ujinga, utaendelea kuburuzwa mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo mimi na support sana. Yaani muda mwingine hizi hasira zenu zinasaidia, na ndio maana hivi vilabu mpaka leo vimedumu kutokana na hasira ya mashabiki. Klabu ikiwa haina hasira ya mashabiki, shehe, inakuwa kama sisi Liverpool tu. Tukifungwa ngapi, tukikosa ubingwa hatuingii barabarani wala nini.
Kwa nyinyi hamna hasira.
Uone angalau Man U, mimi napenda Man U. Ukifanya masiara wanaandamana pale, wanazuia mechi, washazuia mechi ya Liverpool na Man U, kumbuka walizuia mechi pale. Wiki moja nzima mechi ichezeke.
Na mabango juu.
Ndio ile inatakiwa hivi. Lakini sio kama Liverpool sisi, you never walk alone, na tuponza na tuponza mpaka tuponza tena.
You never walk alone.
Yes.
Sports Arena.